My brother Ephraim Kibonde, ningependa kujua uko peke yako au timu nzima ya Jahazi mpo hapa?
Ah, niko peke yangu.
Kwa nini peke yako wewe?
Kwanza watakuja na
Na ni host katika sherehe hii. Hizi deal unapataje hizi kutoka host baadhi ya event mbalimbali? Siri ya mchezo ni nini?
Kuipenda kazi yako tu.
Na kwa watu ambao labda wangependa pia ku host event mbalimbali, labda kuna baadhi ya watu ambao wanaangalia ni mashabiki zako wanafuatilia, ni kipi ambacho kipo katika hili ili kuweza kufanya mambo kama haya?
Mimi nadhani moja ni kipaji, lakini pia ni kuipenda kazi yako. Ukipenda kazi yako utaiheshimu, na ukiheshimu kazi yako hata walio upande wa pili watakuheshimu pia na watakupa kazi.
Na okay. Na unahisi kuna ugumu gani sana katika kazi hii hapa? Ugumu ambao labda unaweza kumkuta mtu ambaye anaanza
Ugumu sidhani kama kuna ugumu sana. Ni kila kazi inataka kujiandaa. Nadhani hapo ndio kitu cha maana zaidi. Na ukishajiandaa huwezi kuona jambo ni gumu zaidi. Ugumu unakuja kama utakuwa ndio nasema huipendi kazi yako. Kama huipendi kazi yako maana hutajiandaa. Na usipojiandaa ukija kwenye shughuli ya watu watajua watoto kwamba huyu mtu haijui kitu, hajui anachofanya.
katika kuelekea fainali za kombe la dunia. Ni kipi ambacho unategemea kwa kombe la dunia la mwaka huu 2018 kwa upande wako?
Kwa mara kwanza inafanyika kwenye nchi ya baridi sana. Russia ni nchi moja ya baridi sana. Kwa hiyo najaribu kuwaza nchi kama zile za Amerika Kusini, nchi za kutoka Afrika. Ni wamezoea kwamba kombe la dunia huwa linachezwa kipindi cha majira ya joto. Russia hakutakuwa na joto, hiyo kutakuwa na baridi. Kwa hiyo nadhani changamoto itakuwa kubwa zaidi katika kombe la dunia. Halitakuwa jepesi kama vile ambavyo tumezoea miaka mingine yote.
Okay. Tumeona msanii kutoka Tanzania Diamond Platnumz ameshiriki katika nyimbo ile Colors ambayo inahusu kombe la dunia. Kama Mtanzania mzalendo, katika hili hapo unazungumziaje katika kumpongeza Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz?
Ni mmoja katika watu ambao wanapenda kazi yao. Na majibu yake unaweza ukaona. Ukipenda kazi yako huwa inakupa majibu yake hapo hapo. Na kwa sababu wako wasanii wengi, lakini kwa mara ya pili nadhani hivi sasa anatumika Diamond katika wimbo huu wa Kombe la Dunia ambao unaandaliwa na Coca-Cola. Kwa hiyo ni hongera zake nyingi sana, na naendelee mimi nakimtakia kila laheri, aendelee kuipenda kazi yake na kuiheshimu kama anavyoheshimu. Matokeo mazuri huwa yanakuja wakati wote. Yeah.
Na unahisi makampuni makubwa kama Coca-Cola na mengine ambao wanadhamini waga wanazingatia vitu gani ili kuchukua wasanii ambao wanashiriki katika nyimbo hizi za kufungua michuano yao?
Moja, hii ni kampuni kubwa duniani ambayo imeanza miaka mingi sana. Kumbuka asili yake kampuni hii makao yake makuu yako Marekani. Moja inabeba heshima, hii nembo ya Coca-Cola inabeba heshima nyingi sana kwa kila ambacho wanafanya. Ili wakuchague ninavyofahamu mimi, au wakuwe ufanye kazi zao, kazi pamoja nao, ni lazima uwe na nidhamu binafsi. Uwe ni mtu ambaye unaweza ukatunza heshima yako, ni mtu ambaye unaweza ukauza, ukawasaidia vile vile katika kuuza bidhaa yao. Wao utakuwa wanatumia, unajiuza wewe mwenyewe, lakini pia unauza bidhaa yao na wanajua hautaichafua bidhaa yao. Kwa hiyo nadhani moja ya mambo ambayo Diamond nadhani nampa nafasi ni kwa sababu anaipenda kazi yake, anajipenda mwenyewe, anajitunza mwenyewe, anajiheshimu. Usitegemee kumuona, mimi sijawahi kumuona Diamond, mimi natembea tembea usiku lakini siwahi kumuona Diamond, haonekanagi usiku wala mahali pengine popote, labda kwenye shughuli kama hivi anapokuja kufanya kazi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.